Hello na karibu katika day 15 ya 30 Days Challenge. Mimi ni Dr. Said Said. Kama wewe ni mgeni, basi tulianzisha mchezo wa kucheza mimi na wewe. Kazi yangu ni kurekodi video moja moja kila siku, na kazi yako ni kucomment chini kuniambia video gani ni rekodi siku ya pili yake, na kama comment yako itapata likes nyingi then nitarekodi. Now, kwa hivyo kama hujashiriki bado, hakikisha unabofya kitufe cha subscribe pamoja na kengele ili usipitwe na video hii. Ikisha comment chini kesho utapendelea ni rekodi video gani. So katika video iliyopita comment iliyopata likes nyingi ni kutoka kwa Dickson Ponda. Na yeye amesema nizungumzie kuhusiana na 7 habits ya watu wenye mafanikio. Na sijui kwa nini ameandika 7 habits, lakini nafikiria anazungumzia kile kitabu cha Stephen Covey, The 7 Habits of Highly Effective People. Hivyo ndio nilivyoelewa, I hope sija nini. Lakini obviously sitaongelea hivyo. Ukitaka kujua kuhusiana na kilichoandikwa ndani ya kitabu, ni nunua kitabu usome, utafahamu. I don't have to explain anything kwako. Lakini labda kitu ambacho nielezee, sifa gani unatakiwa kuwa nayo kama unataka kufanikiwa. Na mara nyingi sisi tunafanya kosa moja kubwa. Tunapenda kujua labda watu wenye mafanikio wana sifa gani, badala ya kutaka kujua walikuwa wana sifa gani kabla ya kupata mafanikio. Yaani sifa gani iliyowapelekea kupata mafanikio. Kwa sababu baada ya mtu kupata mafanikio kuna vitu vingine vinabadilika. Okay? So you need to understand kabla ya kupata mafanikio alikuwaje. Au watu wengi tuseme mtu anaanzisha biashara. Anaanzisha biashara, anataka kuuza kila kitu. Ukimuuliza mbona unauza kila kitu katika biashara yako? Bakhresa anafanya hivyo, Mo Dewji anafanya hivyo, sijui nani anafanya hivyo. Lakini hawakukaa na kuangalia kabla ya kufanya hivyo walikuwa wanafanya vipi walivyoanza. Na wengi walikuwa hauzi kila kitu, walikuwa na focus katika kitu kimoja. You're getting my point? So always try to know kabla walikuwa wanafanya nini. So tukija katika hili, sifa gani unatakiwa kuwa nayo ili uweze kupanda ule mlima, kufika katika kilele cha mlima? What habits au what character unatakiwa kuwa nayo kuweza kufika huko? Character ya kwanza au jambo la kwanza la msingi, you need to have clear definite goals. Au kwa lugha nyingine mimi napenda kutumia, unatakiwa kuwa na clarity ya kitu gani unataka, ujue exactly unataka nini. Na hili naliongelea sana na wengi watu wanaichukulia juu juu tu, lakini knowing exactly kitu gani unataka itakuokolea miaka mingi ya kusuffer. Hilo jambo la kwanza. So you need to know exactly unataka nini. And a simple way, let's say wewe, mimi nataka kuingiza tuseme milioni 5 kwa mwezi. That is what I want. Let's say hiyo ndo goal. That's a clear goal. Okay? It's not why like milioni 5 kwa mwezi, wewe una sababu zako kwa nini. Like mimi nataka kuingiza 5 million kwa mwezi. That is what I want. So you need to know exactly unataka nini. Okay? But then jambo la pili, unatakiwa kuwa na mbinu ya kuweza kupata unachokitaka. So you need to have strategy. Kujua exactly unatakiwa kufanya nini kupata unachokitaka. Na kuweza kujua kufanya hivyo, you need to find somebody, unatakiwa kutafuta mentor ambaye atakuongoza kufika katika kilele cha mlima. Mistake kubwa watu wanafanya, nitafanya peke yangu. Fanya peke yako, unaweza ukabahatika ukawin, lakini itakuchukua miaka 10 kufanya hivyo. Lakini ukitafuta mentor ambaye atakuguide, you accelerate the process. Ndio maana sisi tuna wanafunzi tofauti. Tuna wanafunzi wanapitia program ya bure ambayo ni Wazo Faster. Kuna wanafunzi wanapitia program ya kulipia ya awali ambayo ni Online Profits University, na kuna wanafunzi ambao wanalipia mastermind ambayo ni mentorship ya kila siku. Wale ambao wanalipia mastermind, matokeo yao ni makubwa maradufu sana. Mwezi ulioisha tu tumemsaidia mwanafunzi kuingiza 30 million kwa mwezi. It's not even comparable. Huwezi ukacompare wanafunzi wa juu na wa katikati na wa chini. Okay?
Now why does this happen? Kwa sababu mtu anajua, okay, mimi nataka nipate mafanikio na shortcut ni kumlipa mentor akanisaidia. Okay? Tuna mwanafunzi ambaye alikuwa katika programu ya chini kwa miaka mingi anahangaika kuvuka 600,000 ilikuwa ni shida. Mwezi uliopita kaingiza milioni 9 na laki sita, 9.6 million. Okay? And that is the power ya kupata mentor ambaye atakushika mkono na ataweza kufuatilia maendeleo yako kufikia kilele cha mlima. So hilo ndio jambo la pili, sifa ya pili is to know, kupata strategy ya kufika huko. Na jambo la tatu obviously tushaliongelea sana ni discipline ya kuweza kufanya hivyo. Okay? Na sisi ukiangalia program zetu tumezipanga hivyo. Kwa mfano program ya kwanza Wazo Faster itakupa ile nani, itakusaidia kupata clarity ya kitu gani unataka. Program ya pili Online Profits University inakusaidia kupata mbinu ya kujenga biashara ya 10 million kwa mwezi. Lakini programu ya tatu itakupa discipline ya kuweza kufanya hivyo. Ndio maana unapata mambo matatu yote. Okay? Nataka niongezee kitu kingine labda. Pengine because haya maswali naona comment zenu, naona mazungumzo yenu, lakini kuna kitu kimoja na feel haijawaingia ndani ya nyoyo zenu. Na kama hichi kitu hakijaingia ndani ya nyoyo yako, unaendelea kila siku unaendelea kustruggle. Okay? Here's the thing. Kuna watu aina mbili. Kuna watu wanapenda idea ya kufanya biashara. Ile wazo na mimi ni mfanya biashara, mimi ni entrepreneur, mimi mjasiriamali. Ile idea inamfurahisha zaidi kuliko kuwa mfanyabiashara wa kweli. Na kuna watu wengine wanafanya kwa sababu wanataka kuwa kweli wafanyabiashara. It's not about the idea. It's about kweli wanataka kuwa wafanyabiashara. Now what is the difference? Watu wenye idea ni watu ambao wanapenda kuchungulia chungulia, wanapenda kujaribu jaribu, yani wanafanya fanya, waonekane wanafanya, lakini commitment ya kufanya iko chini sana. And I see you, nawaona commitment iko chini sana. Mtu siku zote anatoa excuses. Kwa nini hujapiga simu 10 jana? Ah, manake ilikuwa hivi, ilikuwa vile, paka wangu alikuwa anaumwa, sijui jirani, sijui alikuwa anahitaji kufanyiwa kitu fulani, ilibidi niende nikakosa muda. So kuna ile sijui niseme nini, lack of seriousness ambayo ipo kwa kundi hili la watu. Lakini ukija katika hili kundi la pili, hawa watu they are obsessed na mafanikio. Huyu ni mtu ambaye anaamua mimi nitajifungia ndani ya chumba changu na sitoki mpaka niingize milioni 5 kwa mwezi, and I will do whatever it takes to do that. Mtu anatafuta soko, anaingia, anajifunza, anakosea, anaendelea, anaanguka, anainuka. Okay? Anaendelea kupambana kila siku. Wewe unaongea na watu 10, yeye anaongea na watu 50 kwa siku. Okay? Huyu mtu hana kitu, sijui hafanyi biashara kwa masaa 3 kwa siku. Anafanya biashara kwa masaa 10 kwa siku. Ana ile obsession kuwa mimi hapa niko kwa ajili ya kuwin. They are hungry, njaa yao ni kubwa mno. Hii ni sifa moja kubwa nimeona watu wengine wanayo. Wana njaa ya hatari. Lakini wengi wenu mmeshiba. Mnaingia ndani ya business wakati tumbo lenu limeshiba. Huna ile desire ya kutosha, ile desire ya kufikia huko unakotaka kufikia haipo, and that is why you are struggling. Okay? So this is my message for you today. I hope umeenjoy. Kama umeenjoy video hii, I'm sure na video hii hapa vile vile utakuja kuenjoy. Comment chini kesho utapenda ni record video gani. Tutaonana kesho. Take care. Have a good day.